Sasa sister.
Naam.
Kwa hiyo sasa hivi huko unaelekea wapi?
Mimi naelekea huko kwenye
Ah, ila umependeza.
Mhm.
Nyama mwingi. Mwaka huu kidogo na mimi nita fresh basi, haina noma.
Asante.
Kama umeridhika na jibu langu ila fresh.
Asante baba, mambo yako wewe. Unaongea sana.
Eh, lazima niongee kwa mtoto mzuri kama wewe.
Nakusikiliza. Nakusikia.
Shida nini sister? Niambie wewe matatizo yako wewe, niambie usiogope. Eh?
Hapo si ndio kwa kwenu?
Hapa mimi ndo home.
Eh, kama kwenu basi naomba maji sababu nina kiu.
Ah, maji ya kunywa.
Naomba maji ya kunywa.
Usihofu. Sema humu ndani humu sasa hivi kuna kikao cha familia.
Mm.
Unajua si unajua familia ile mazingira? Mambo ya kuingia ingia nini na kwa ajabu. Cha kufanya ngoja nenda dukani pale nikakuchukulia water. Au sio bwana?
Basi sawa.
Mtoto mzuri.
Ah.
Subiri nikuletee water. Babu. Samahani.
Mm.
Kuna shida kidogo.
Mm.
Naomba nikopeshe maji. Baadaye baadaye kidogo nini fresh nitakuja kurudishia.
Haya, lakini hela yangu leta.
Au sio? Baridi sana.
Mm.
Kichinchili kwa heshima yako.
Asante.
Mtoto mzuri, mtoto kifa hozi mwaka huu. Ah, mwaka huu atanikoma kitaa. Mtoto mzuri kama wewe.
Mm.
Wewe nenda bwana. Tutawasiliana, mawasiliano ushanipa. Usijali wala nini. Mambo yote yatakaa sawa.
Aha. Wewe hapa uwanjani kwangu unatafuta nini? Eh? Nakuuliza wewe, hapa uwanjani kwangu unatafuta nini? Kumbe siku zote tunatafuta wezi, kumbe mwizi wangu utakuwa ni wewe. Maana iwezekani mtu muda wote toka natoka kule na waona mmesimama tu hapa kwenye uwanja wangu, sijui hata unatafuta kitu gani. Kuna mtu ndani ana taarifa zote kuhusu wewe hapa?
Sasa babu, nimekuibia nini mimi?
Eh? Uniibie nini?
Ah.
Ize kama umeiba mimi nitajuaje?
Ah.
Sasa wewe si unasema nyumbani kwenu hapa?
Nyumbani kwake wapi?
Eh?
Eh?
Eh.
Dada ndio mnavyodanganywa. Ni mwizi mmoja ambaye simjui tu mimi yule.
Aisee. Eh, yaani ananiambia ananinaje kabisa hapa nyumbani kwetu.
Nyumbani kwa hapa.
Nikamwambia kama nyumbani kwenu basi naomba maji nina kiu.
Afu wewe tapeli wewe mwizi mkubwa wewe, nikija kukuta tena eneo hili wewe. Hivi watu wafupi wakoje?
Hmm.
Yaani dada unapoteza muda wako, dada mzuri kabisa unayekutana na mtu mfupi kama stuli yule.